Rudi lini?
Eh?
Utakaa muda gani?
Mimi kule naenda kukaa wiki hizi.
Basi sawa, usichelewe sana.
Kwa hiyo usijali, ila naomba sasa ujichunge. Kumlinda binadamu sawa sawa na kulinda bahari. Sio, umenielewa? Kwa hiyo jichunge. Na kingine, napoondoka ushauri wa bure, sitaki upande pikipiki. Hapo unachukua taxi tena unakaa siti ya nyuma. Sio, umenielewa? Maana hizi bodaboda hizi mkikanyi mikono tena kwa dereva, kwa dereva mmemkumbatia, ndio habari hizo mimi sitaki. Sawa? Umekosa kabisa ukikaa ukichukua bodaboda kaa Kizanzibari, kaa hivi. Sawa? Pikipiki naenda huko unakalia huko. Sawa, sio tumeelewana?
Haina shida baby.
Ni sawa baby.
Sasa basi ukirudi uniletee zawadi.
Sasa hadi mimi nitapata hapo kwa mbali kote.
Yaani ukirudi uniletee zawadi.
Ah, gift.
Yes.
Ah. Sasa hiyo nitaleta. Sasa haya. Zawadi gani?
Nitafutie hata kagari kadogodogo hivi katanifaa.
Sasa hapo kwenye gari mke wangu sasa tunapendana, weka huu, anza na huu. Ukishakalia neno huu ndio unafuata na hali ya kwako yani. Ugali ndio ninachoweza kukuletea yani huu nitaleta huu.
Bwana baby, basi acha masiara bwana.
Ndio hivyo. Kwa mimi naomba niende sasa.
Sawa basi usisahau.
Haya.
I love you baby.
Sasa paka nikimkuta sasa huyo jamaa ndo nitamwambia huyo.
Bwana Kidi, huku wapi? Kule umehama?
Uliona wapi mtu akahama kwenye nyumba aliyojenga ndugu yangu? Mambo mengine ya kidogo mabadiliko kidogo.
Ah, mabadiliko.
Mabadiliko. Ndio.
Nasema mchepuko au?
Mabadiliko. Ah, sio swala la mchepuko ndugu yangu. Sasa sikiliza mwanangu. Unajua wewe mtoto wa kiume kama mimi. Yaani hii nyumba ndogo lakini kidogo ukimuona kwa sura ina maana kama ni nyumba kubwa.
Jali bwana, mimi mtoto wa kiume bwana, nina kolomelo, sawa?
Naona bwana.
Baby, fanya haraka upige mswaki twende ndani.
Na mimi. Ah, haina shida mpenzi. Nenda wakati unaongea. Chai tayari, choka bado wewe tena. Unakuja.
Ah bwana.
Ah.
Shemeji! Shemeji! Shemeji!
Hey!
Njoo, njoo, njoo nikwambie. Shemeji!
Mama, sasa kuna nini?
Afadhali shemeji ulivyokuja. Shemeji, naomba nikuulize mmeo yuko wapi?
Bibi wangu amesafiri.
Bibi wangu amesafiri. Bibi wako amesafiri? Bibi wako nimemkuta hapa.
Sikiliza bwana, yaani mimi najua sasa hivi majirani mnafanya nini, mna wivu. Bibi wangu sasa hivi ana kazi nzuri afu ana hela.
Mimi na wewe.
Bibi wangu kwanza amesafiri, unajua ameenda wapi?
Wapi?
Ameenda Nairobi, ameambia akirudi ananiletea hiyo.
Yupo kati hapo nimemkuta katulia, nywele zile rasta zile ndefu mpaka huku. Katulia anapiga mswaki na jagi la blue hapo kati. Ana bonge la jimama lina minani humu.
Unasemaje?
Sijui yule mwanamke ni kama sio Masai basi anaweza akawa Mpemba. Nenda kamcheki mweupe. Kwa heri.
Wewe shemeji.
Nenda huko. Shemeji mnanijua mimi.
Unafanya nini hapa?
Nimekuja mswaki.
Unafanya nini hapa?
Nilikuwa narudi safari sasa, meno kidogo amechafuka, ningekuja aje kukubusu.
Nguo ziko wapi? Ni safarini eh?
Kilimanjaro.
Hapa ndio jijini Mbeya mume wangu.
Mnaona nimekuambia ufanye haraka.
Meli mimi.
Unaniambiaje nakuuliza?
Ngoja sasa.
Unaniambiaje? Unaniambiaje? Yaani mimi nakukuta hapa huko hapa ni kwa nani? Wewe.
Tuondoke.
Huyu ni nani?
Huyu.
Eh.
Small mother anabo.
Wewe mama kuwa na adabu eh. Watu watoto wadogo wakikuheshimu uwe na adabu.
Wewe uwe na adabu. Mimi nauliza huyu nani?
Wewe unajua kama huyu ni mume wa mtu.
Kweli. Ngoja kwanza.
Ndani wapi wewe? Unampeleka ndani wapi mume wangu?
Wewe unataka
Unampeleka ndani.
Sawa mafande.
kumpeleka wapi?
Hebu mheshimu mume wangu.
Jamani.
Uongo. Kasema uongo nini? Sasa mimi ndo nakwambia mimi ndo mke wake, mbona uelewi?
Utajua na atarudi hapa.
Atarudi kwa nani?
Atarudi.
Mwangalie vile mama mtu mzima haoni hata aibu. Wewe si ni bibi yangu wewe. Hivi.